Karibu wakati mwingine tena ambao unaungana nasi kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kukupatia kila mara ambako tumekuwa tukijaliwa taarifa hizo, na huu ni mwendelezo kati ya pale ambako tuliishia. Ni dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa mali lilifunguliwa mwaka 2019 Disemba 16, na baada ya hapo linafungwa mwaka huu 2020 Januari 15, ambako ndo siku ya mwisho, ambako baada ya hapo ni kwamba hakuna timu nyingine tena ambayo itakuwa na ruhusa wala wakati wa kuongezewa muda tena zaidi ya hapo. Ni kwamba Simba mpaka sasa wamefanya usajili mmoja peke yake wa Luis Jose Miquissone ama Miquissone kama ambavyo baadhi walipenda kumuita, na ndiye mchezaji pekee ambaye mpaka sasa ameshakwisha kutangazwa rasmi. Sasa Young Africans wenyewe wamejitahidi kwa kiasi kikubwa. Ziko baadhi ya ama yako baadhi ya majina ambayo yamekuwa yakitajwa kuna kule na mengine yakitolewa kwa David Molinga, lakini pia Kalengo ambao tayari wameshakwisha kuondoka nchini baada ya kuweza kumalizana na Young Africans kwa kuto kuendelea tena kwa sehemu ya kikosi hicho. Tuachane na hayo, ni kwamba mshambuliaji tegemeo wa Simba Mnyarwanda Meddie Kagere amesema kama sio mkataba wa mwaka mmoja aliobakisha kwenye timu yake, basi angetimkia katika klabu ya Zamalek ya Misri na TP Mazembe ya DR Congo. Mnyarwanda huyo alijiunga na Simba kwenye msimu uliopita akitokea Gor Mahia nchini Kenya. Amekuwa kati ya wachezaji waliosaidia timu hiyo kucheza hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Striker huyo hivi sasa anaongoza kwenye ufungaji katika msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara akiwa tayari amepachika mabao 10 huku akifuatiwa na Paul Nonga wa Lipuli Football Club mwenye mabao 8. Lakini pia akizungumza na vyombo vya habari amezungumza kwa kina Kagere yeye mwenyewe kuhusiana na kile ambacho ameweza kuweka bayana ni kwamba alikuwa anatamani kuondoka kwenye timu hiyo na kwenda kujiunga na Zamalek au TP Mazembe ambako zilipeleka ofa nono Simba ili zimsajili msimu uliopita baada ya kuvutiwa naye, lakini ilishindikana kwa kuwa alikuwa na mkataba kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Zamalek pamoja na TP Mazembe wameonyesha nia ya dhati ya kuweza kumhitaji Meddie Kagere MK14 the Terminator ambaye amekuwa ni tegemeo na mshambuliaji tegemeo kwa kipindi cha hivi karibuni kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na aina na namna ambavyo amekuwa msaada katika kikosi hicho, namna ya uchezaji na mengine mbali mbali. Ilikuwa ni moja kati ya wakati mzuri kumshuhudia Kagere kunako klabu bingwa barani Afrika, ambako ilikuwa ni moja kati ya mashindano pia yaliyompandisha thamani na kumfikisha katika hatua nyingine na kuwa moja kati pia ya wachezaji ambao walikuwa na thamani kubwa kupitia mashindano hayo ya klabu bingwa, lakini pia kupitia ligi kuu Tanzania bara ambako aliibuka kwa kuwa mfungaji bora Golden Boot akichukua na magoli 23 kunako msimu uliopita. Lakini mpaka mwaka huu pia kwenye michezo kadhaa alicheza Simba karibia 14, ame magoli tayari 9 na Simba inaongoza Michael Kileleni ikiwa na pointi 35 ikifuatiwa na Coastal Union wenye pointi 30. Anamnukuu hapa Meddie Kagere anasema kama mchezaji ni lazima uheshimu mkataba uliopo kati ya mchezaji na club. Ni kitu ambacho nilichokifanya mimi cha kutoweka tamaa mbele na badala yake kuheshimu mkataba wangu. Nikiwa na mkataba na Simba mwaka wa jana nilipokea ofa nyingine kutoka klabu mbalimbali, kati ya hizo TP Mazembe, Englebert, Zamalek ambazo zilionyesha nia kubwa ya kunisajili, lakini nilishindwa kujiunga nazo kutokana na kubana na mkataba wangu wa mwaka mmoja niliyobakisha. Ninachokifanya mimi ni kuziacha timu hizo za Zamalek na Mazembe kwenda kuifuata Simba ambayo inanimiliki mimi kwa ajili ya kufanya nayo mazungumzo ambayo zote zilishindwa kwa kuwa tulikuwa na michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye resi ya kuweza kuhakikisha kwamba tunanyakua kuweza kunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na mabingwa tetezi, huku akihakikisha kwamba wamefika katika hatua nyingine kubwa zaidi ya kutengeneza mazingira ambayo yameweza kuonekana kwa kiasi kikubwa mpaka sasa ni miongoni mwa wachezaji walioko kwenye rate nzuri ambako ni kumradhi hapa nimekuambia magoli 9 na magoli 10 Meddie Kagere mpaka sasa, ambako anayemfuatia na magoli 8 Paul Nonga kutokea Lipuli, lakini pia yuko Saliboko kutokea Lipuli na magoli 7, Miraji Athumani kutokea Simba yeye na magoli 6, Mhilu kutokea Kagera na magoli 6, Mapunda Mbeya City na magoli 5. Hao ndio wafungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara VPL Vodacom Premier League, ambako mpaka sasa wameweza kufanya vizuri kwenye nafasi ambazo wapo, lakini pia kwa kiasi kikubwa namna ambavyo wamekuwa wakipambania timu zao kuweza kuhakikisha kwamba zinakuwa kwenye hali nzuri. Lakini ziko baadhi au kwa baadhi ya makocha waliotoa tuzo za mwezi wa Ligi Kuu Bara 2019-2020, ambako Agasti mwaka uliopita Salum Mayanja kutoka Ruvu Shooting alitoa tuzo hiyo. Septemba aliyekuwa kocha wa Simba Paddy Jose Mzuchebe alikuwa kocha wa Simba, lakini Oktoba alichukua Zuberi Katwila kutoka Mtibwa Sugar na kukutana na Simba kunako hatua ya fainali ya klabu bingwa ya Kombe la Mapinduzi. Lakini baada ya hapo ni Novemba alikuwa ni Aristika Cioaba kutoka Azam. Disemba alikuwa ni Charles Boniface Mkwasa. Tunasubiri kuhusu mwezi huu Januari. Je, nani ataibuka? Nani kuweza kuwa sehemu ya kile ambacho kimeweza kuwa kunako msimamo, lakini pia kunako mazingira mbalimbali ya namna ambavyo atatoa tuzo hiyo. Lakini atakayekuwa kwenye ramani kwa wakati huo ndiye ambaye atafanikiwa, atakayepambana zaidi ndiye atakayefanikiwa kuitoa tuzo hiyo. Je, ni Charles Boniface Mkwasa kurejea mara mbili au ni kocha wa Simba ambaye amefanikiwa kupata ushindi kwenye michezo kadhaa na ushindi mzuri? Licha ya hivyo ni kwamba tunatazama kuhusiana na huu ama hichi kinachotajwa kuhusiana na Kagere kuweza kuondoka na sababu ambayo inamsababisha kushindwa kuondoka ikiwa ni sababu moja kubwa kuhusiana na mkataba ambao anao na Simba wa mwaka mmoja ambao umekuwa ni kama kifungo kwake kushindwa kufanya vizuri kwa kile ambacho kimeendana. Lakini yote kwa yote ni kwamba Meddie Kagere licha ya hivyo ni kwamba umri wake umezidi kusogea kwa kasi zaidi, ikiwa ni pamoja na majukumu aliyonayo ya kuisaidia Simba kuweza kupata matokeo mengi. Inahitaji mtu ama inahitaji watu kama walivyo kina Luis Jose Miquissone, spidi kubwa, rate, lakini pia wawe na chaguo jingine la mfungaji kwa sababu ya namna ambavyo ameonekana kwa siku za hivi karibuni, mwenendo wake umeonekana kama kushuka, lakini pia amekuwa sio mtu tena wa kupambana kama ambavyo alikuwa akifahamika na namna yake ama staili yake ya uchezaji. Licha ya hivyo ni kwamba Kagere ameonekana kwa hilo kutokana na michezo kucheza mfululizo, lakini pia ratiba imekuwa tight kwake kweli kweli. Licha ya hivyo ni kwamba huenda pia kama atapata nafasi ya kuweza kuondoka, kwa sababu Simba amekuwa ni miongoni mwa vilabu vichache kutoka hapa nchini Tanzania ambavyo vimekuwa haviwabanii wachezaji pale wanapata fursa ya kuweza kutoka na kwenda kufanya majaribio sehemu nyingine, lakini pia kuweza kujaribu soka jingine, changamoto nyingine. Mara kadhaa amekuwa akiwachiwa, ameachiwa kina James Kotei, ameachiwa kina Emmanuel Ano Liokwi, wengi wao wameondoka, na mara kadhaa ameachiwa kina Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima na kujaribu kete zao sehemu nyingine. Wameachiwa kina Jean, wameachiwa kina Juku Murushid kutoka pale nchini Uganda na wengine mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa ni desturi ya wekundu wa Msimbazi Simba kufanya hivyo, na kwa Meddie Kagere huenda pia hili likatendeka, na tunachokisubiri sisi ni taarifa rasmi sasa kutoka Zamalek, kutoka TP Mazembe, yupi atakaye win hili dili la kuweza kuongea na Simba mapema, kuelewana na kumchukua kitita hicho ambacho atakitoa. Na wote hawa ni walimshuhudia Simba kwenye klabu bingwa barani Afrika, walimshuhudia Kagere kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kitu ambacho wanakifahamu, yani hawanunui mbuzi kwenye gunia, wanamfahamu na walishai kumuona namna ambavyo performance yake, lakini pia namna yake ya kucheza imekuwa. Kwa hiyo yote kwa yote ni moja kati ya kitu ambacho ni cha kusubiri na kuweka kukiweka kwenye mstari mzuri kuweza kuona ni kwa namna gani kama hili litafanikiwa, basi itakuwa ni mwendelezo wa Simba kuweza kuwauza wachezaji wake ambao mara kadhaa wameonekana kuwa kwenye rate nzuri ya uchezaji, rate nzuri ya upambanaji. Lakini yote kwa yote pia tukionyesha ni kwa kiasi gani Simba, Young Africans na timu zingine kubwa nchini, Azam na zingine mbalimbali, Kagera Sukari na sasa Coastal Union kwenye nafasi nzuri, wakongwe hawa. Kwa hiyo tunatamani kuona kwa namna gani pia changamoto nyingine kwa Meddie Kagere kama itapatikana ataitumiaje kwenye klabu nyingine tena bara hili hili la Afrika na pia kunako mataifa mengine, kuzungumzia DR Congo, lakini pia upande wa Zamalek ambao wameonekana ndio wenye nia dhati kabisa na wameshakwisha kuanza mazungumzo na wanadaiwa wako kwenye hatua nzuri na management ya upande wa Simba kupitia CEO Senzo Masingiza, na huenda kila jambo likakaa sawa kuendana na kile ambacho wenyewe wameona kinaendana na hichi ambacho kimetokea kwa sasa, ambako Simba hawajafanya usajili mkubwa sana.
Kwa kwamba amechukua mchezaji mmoja mpaka sasa kabla dirisha halijafungwa, ambako hivi tunavyozungumza ni Januari 12, manake zimesalia siku takribani mbili na hiyo ya tatu ambayo ndio siku ya kufunga rasmi. Kama itaongezwa muda ama huo huo ndio utakuwa muda rasmi. Na mashindano haya Mapinduzi ni mahususi kabisa, huenda ukaona mchezaji ambaye anafanya vizuri kama Azam alivyoona fursa na kumchukua mmoja ya mchezaji ambaye aliweza kufanya performance nzuri kunako mchezo wao. Baada ya hapo alipata nafasi ya kuweza kuchukuliwa. Kwa hiyo kupitia dirisha hili dogo la usajili huenda tukasikia mengine makubwa zaidi baada ya kuondoka kwa Okwi kina James Kotei ambao wengi waliamini kwamba ni msaada wa kipindi hicho upande wa Simba, lakini tunavyoona sasa Meddie Kagere ni msaada mkubwa upande wa Simba kwenye ufungaji, lakini kama watamruhusu kuondoka basi Simba watakuwa ni mwendelezo wao kufanya kile ambacho wamekuwa wakifanya mara kwa mara na mengine kama hayo. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami baadaye tena kunako taarifa nyingine za kimichezo, lakini pia ambazo tunakuwa nazo taarifa nyingine kuhusiana na tetesi, lakini pia inayo taarifa kuhusiana na mwenendo ama namna ambavyo kumekuwepo na mchakato ama michakato mbalimbali ya namna na jinsi ambavyo huenda kukana uwezekano mkubwa kwa kile ambacho kinaendelea, ikiwa ni pamoja na rekodi za Simba kwa Mtibwa Sugar, ambako ni sawa sasa kwamba Simba wanaelekea kwenye mchezo ambao wanayajua matokeo, lakini mchezo wa soka tunafahamu sote ni kwamba ni moja ya mchezo ambao ni wa vitendo zaidi zaidi ya kuzungumza. Kwa hiyo tunasubiri pia kuona katika pambano hilo la Kombe la Mapinduzi, je, ni Simba au ni Mtibwa atakayeibuka bingwa ama nani atakayekuwa bingwa mpya wa mashindano haya baada ya bingwa mtetezi kuondolewa? Namzungumzia Azam Football Club. Hili la Meddie Kagere tutaenda nalo sana hatua kwa hatua mpaka walikofikia Zamalek, walikofikia TP Mazembe, lakini pia mpaka mwisho wa dili hili linakamilika ama kufikia kuna kwa hatua hii, pia tutakujuza kinaga ubaga. Nikwambie wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai, una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, ama kama una maoni binafsi basi nifuate kunako ukurasa wangu wa Instagram @KevinNovat. Baada hapo unani DM, unaandika kile ambacho unadhani ni jambo la mimi kulifahamu. Kama sio jambo la mimi kulifahamu, ni manufaa ya umma wa Tanzania, lakini pia umma wa wana Dream Online TV, basi andika maoni yako hapa, changia chochote, nami niko tayari kuweza kuyasoma kama ambavyo utakuwa umesha kuisha kuyainisha na kuweza kuweka bayana. Wakati mwingine tena.